Yes, nakusalimia tena na kutakia kila la heri wewe unayofuata WAZI-K. Amani ya Mungu iwe nanyi. Natumai unaendelea vyema popote ulipo duniani, na ikiwa sio vizuri, wewe unayefuatilia mazungumzo haya, kuwa mvumilivu katika maisha tunayoishi, maisha tunayopitia siku baada ya siku. Kuna matatizo mengi na mazuri mengi. Kuna wakati matatizo yanakushinda na haujui jinsi ya kukabiliana nayo. Unahuzunika, unajua na Mungu amekusahau, lakini sivyo ndivyo.
Leo tuko pamoja na kijana mdogo sana, msanii, atatuelezea kila kitu, iko na message nyingi za kutuelezea hapa ku WAZI-K. Acha tumpatie wakati, tumpatie muda ajitambulishe kwa watu wenye wanafata WAZI-K. Asante sana.
Yeah. Kwa majina anaitwa Hassan Masudi, ila kwenye kazi nafanya wanazoea kuniita kwa jina la WASASA Chubu Comedy.
Sasa Chubu Comedy.
Yeah. Naam.
Naam. Hassan Masudi, karibu sana ku channel yetu ya WAZI-K. Watu wiko na kufuatilia ni ba mingi hapa. Tunataka sasa utueleze historia yako ya maisha, utuelezee vile ulitokaga kwenu mpaka huko Uganda.
Kwetu nilitoka kwetu Kongo inapita kama miaka 6 ama 7 hivi. Toka nitoke kwetu Kongo. Na hiyo miaka nilikuwa nikikumbuka kama nilitoka huko, sikutoka kusalama wala sikutoka sema nakimbia vita, ila maisha ndio ilikuwa magumu. Na nilikuja, sikukuja Uganda kama nakuja kuwa mrefugees. Lengo langu ilikuwa nikuje fanya kazi na hiyo kazi kia nisaidia maisha ya kesho.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ilikuwa kazi ya kuchekesha.
Ya kuchekesha.
Ndiyo.
Naam. Baada ya kuanza kikao chetu cha kuongea kazi yako, acha nianze nikupongeze, karibu sana tena, niongeze, unavala vizuri, huko mwasanii wa kwanza wenyewe naalika kuna nini kwa channel yangu wenyewe wanavaa vizuri.
Ndiyo. Asante sana.
Na unajua hivi
Ni kawaida tu. Sasa kuna wakati unafanya kitu, hiyo kitu unafanya mu action, unaweza kuwa uko mchafu ama uko nini, lakini kama unakuja fasi ambayo watu watasikia nini unaongea, ukuje kikawaida. Nilipata wakati unaniambia kuwa kama nikuje kuna kitu ambayo utanipitisha commission, nikisema acha. Hiyo ni mara yangu ya kwanza mimi kupata mtu ananipokea mara moja. Kuna interview moja nilifanya wiki ile ilipita. Hiyo interview nilifanya kule, ila ile interview kulikuwa nilikosea sana. Ya, niko msanii ila nilikosea, sio kukosea ku interview, ila nilikosea kukisanii. Ya, nililipa pesa kwa kufanya interview juu na mimi wajue niko msanii.
hivyo, nani mwenyewe alikulipisha? Bana lipaka kufanya interview kweli au ni kusaidizana tu kama watu wenyewe kwa mkazi moya?
Nilikuwa nafanya kitu, alafu hiyo kitu nilikuwa nikifanya, kulikuwa unafanya kitu unaleta, unaona Uganda kuna tatizo mbili ama tatu. Mimi najua French, Swahili, English ni kidogo sana. Yeah, sasa unakuja huko Uganda, unakuja kufanya kitu mu Swahili, ni vigumu sana kupokea. Sasa unaenda kuambia watu, unaonesha talent yako na wanaona ba video, wanasema kweli unafanya kazi, lakini kazi yako iko chini sababu ya lugha.
Wewe mwenyewe alikulipisha hivyo, na mimi na itabidi na mimi nikulipishe sasa.
Ikabidi ni sio hivyo. Unaona kama niko msanii, niko chini na kuna muda anaweza kuwa juu. Na kama mimi nakuwa juu, itakuwa historia tena ndefu kupitia TV yenu kuonesha kama nyinyi ndio mlikuwa kwanza kunipongeza ku msaada. Katika historia yangu nayo itakuwa ndani, kama Mungu anasaidia inshallah. Naam.
Basi unaweza anza unatuambia katika historia yako, kuna vitu vyenyewe vinaweza vilikukwaza katika maisha yako au vilikufurahisha. Wewe ndio utaamua, utatuambia vilikuwa hivi na hivi, ha?
Kitu yenyewe ilinikwazaka kwa maisha yangu, wakati nilikuwa Kongo, nilikuwa nafanya kazi ya muziki. Nilikuwa msanii mwimbaji, sababu mimi naimba sana.
Mm. Hey.
Naimba sana.
Mm.
Nilianza imba muziki ya kidunia, nikiimba makaswida, Nikiacha vyote, nikiamua kuacha, sababu nilikuwa nafanya hii kitu sio wa kijana, wazee ndio wananiambia we do yako sio ku muziki, uko na do ya comedy. Ya, na njoo nikisema acha niweke kitu ikuwe sawa. Nikiacha hiyo kitu, nikiingia sasa mkazi ya comedy. Na naeneza miaka ya 9 toka nianze fanya comedy, niko na miaka 9 leo. Nimeeneza miaka 9. Ila kuna kitu ambayo ilinikwaza, mtoto wa mamangu mkubwa anaitwa Ibrahimu, Eraji Ibrahimu. Kuna siku niliposti kwenye Instagram, niliposti video moja, sio kama alinitumia voice ku WhatsApp. Alicomment kwa hiyo video akiandika nitafute kazi ya kufanya, sababu comedy sio kazi ya kufanya. Hakuelewa nini niko na nataka fanya. Lakini kwa sasa mshabiki wangu wa kwanza namba 1 ilishakuwa ni yeye. Nikitoa kitu ama niko na jiandaa ni posti video ma fulani, ya yeye ndio anaanza niambia wa kwanza, ana share kwa magrupu, unasikia kabisa anashaona kama kitu ma fulani inakuwa mumie leo. Naam. Hiyo kitu ilinikwazaka sana sababu aliandikaka hivyo ile comment ya kusema tafuta kazi ya kufanya. Nikiona mbona ni kazi nishatafuta hii, niache tena hii kazi nikafanye kazi gani? Hiyo tu ndio ilinikwazaka sana. Na kwa maisha yangu nilishukuru sana, kitu yenyewe inanisaidia sana kunipa furaha. Kwanza niko mwanadini, nilizaliwa dini ya Kiislamu na nimetembea mingine mingi sana, sitembee na familia ila napokelewa kama mwanafamilia kupitia Uislamu. Ya, hiyo ndio kitu inanifurahisha sana na nakuwa niko na furaha na niko fasi zote naweza enda, kama kuko Uislamu siwezi lala njala. Ya, naishi hapa kwa Uislamu, nakula kwa Uislamu, napata kazi kwa Uislamu.
Naam. Ulisema kama mbele ya kuanza usanii wa comedy ulianza kunaimba.
Ya, nilianza muziki.
Naam, ulianza muziki. Kuna nyimbo yako yenyewe uliwahi tunga ulikuwa unaimba za watu?
Sio za watu, na ba video
Eh.
na ba video na ba audio za muziki. Nilifanya muziki ya kidunia nikifanya na muziki ya kaswida ya Mwenyezi Mungu.
Ya kaswida. Ya, unaweza tupatia kapela ya muziki ya kidunia ya kwanza yenyewe ulitunga
Nilifanya zote. Iko.
au ulishasahau?
Siwezi sahau. Kuna muziki moja hivi nilitunga. Hiyo muziki ilikuwa na lelayo, maana yake na kulilia. Ilikuwa moja ya story ya maisha yenyewe nilipitia. Kuna msika ambaye nilikuwa nikipendana naye, ya huyo msika akabeba ujamzito. Na huyo msika kuniambia kama yuko na mjamzito, akienda toa mjamzito akikufa. Ya. Wakati alikufa, mimi familia yao walikuwa nimekuwa nishaenda jionekanisha kuwa mimi na uhusiano na mtoto wenu. Wakati msika alikufa, nikipata shida mwa fulani hivi, nikifika mapolisi, serikali, ila mambo ikikuwa sawa, yakipoteza maisha yake mwenyewe. Nikimba mziki analela yo, ilikuwa do you remember ulivyonitendea, ona leo nateswa jela, sababu wako baby, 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 unafanya kitu bila kusema, ungesema baby au ungekufa, ungesema baby, tungeza kisha baby, ungerudi tu kwenu. Ona leo gisi mina teseka, Marceline, kwani ulitoa mimba? Yeah.
Yeah. Yo, ni nyimbo ya mzuri yenye iko na message sana nasikia.
Yeah.
Ulishavitoka mambo ya kuimba. Uliacha au ukipata wakati utarudia moto? Uko msanii unapashwa changa changa.
Nilifanya mziki, nilikuwa napenda mziki, ila watu ndio walikuwa wananiambia mziki hainifai.
Sasa ulitoka mwa hizo nyimbo za dunia ukaingia mkaswida.
Naam.
Ukisema kaswida sisi wa Uswahilini tunaweza fahamu wala Muislamu.
Naam.
Sasa unaweza ambia nini kusudi waelewe kaswida ni nini watu wenyewe kwa wanakufuata ku WAZI-K.
Kaswida ni Moja kati ya music ya, lakini kaswida ni nyimbo ya kidunia ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ya nyimbo ya Mwenyezi Mungu nilikuwa naimbia kuhusu sifa ya Mwenyezi Mungu, kuhusu ukubwa wake, ishara yake na upendo tu.
Mm. Upendo.
Naam.
Mm. Unaweza tupatia kwa kapela ya kaswida au ni kwa hauna, utasema hakuna rika, hakuna
Nina music na ma music ya kaswida hayo ndio niliimba mengi sana hata.
yeah. Mm.
Kaswida niliimba kabisa. Niliimba kaswida, kuna nyimbo moja niliimbaka ya kuhusu mama ya kaswida,
Mm. Mm.
na kuna ingine niliimbia kuhusu Uislamu.
Mm. Utatupatia moya tu kama uko kingali unakumbuka.
Kuna nyimbo ambayo inaitwa Maombi. Hata mu YouTube, ukiingia mu YouTube ukiandika Hassan Masudi Sharif, kwa channel yangu ya wakati nilikuwa msanii, kuna video moja nilifanya, title yao ilikuwa Maombi.
Mm. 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 Mm.
Ni kweli kuna maombi kuislamu. Ni kweli kuna maombi kuislamu. Siku moja asubuhi na mapema, Muhammadi aliamka akienda Madina. Ya, kuna msika nilimba naye, yeye ndio alimba fasi hapo.
Mm. Okay. Mm.
Ya, sasa hiyo muziki ndio ilihiti sana.
Mm.
Lakini kuna nafasi ambayo mimi niliimba, mimi nilikuwa namuitikia sababu ilikuwa story ya kuhusu mtume alitoka Maka akienda Madina.
Mm. Mm.
Ya, hasa msika ndio niliimbaka naye, mimi nilikuwa tu natia bass kwa hiyo muziki.
Mm.
Na kuna baadhi ya vitu vilipita vimoya.
Mm.
Niliimba kaswida ilikuwa mu korale, ilikuwa korale ya Nuru Jabaru.
Mm.
Tulikuwa naimba group orchestre yote.
Nurjaba. Mm.
Sikuimba moja, ila nilienda kuimba na watu.
Mm.
Sasa nikiimba sio mziki yangu, ni mziki ya group mzima.
Mm. Mm.
Naam.
Sasa ulisema hiyo kaswida tuliingilia kwa nani ya Uswahilini, lakini hakutaja kwenye ulikuwa unaishi Kongo. Ulikuwa unaishi eneo gani?
Kongo, Kongo mimi nakumbuka kuna wakati nilitoka Kongo.
Mm.
Nilitoka Kongo Manyema, Kindu.
Manyema. Mm, Manyema. Napaona.
Unapaona?
Mm.
Nilitoka Kindu Manyema.
Mm.
Na nilitoka huko, sikutoka kusema nilitoka na pesa ama ya familia.
Mm. Chenye nilikuwa nataka tu kusema kusudi tuongelee kwa juu tuko huko Muislamu tena unaimba kaswida, lakini kuna unaona kama Tanzania kuna sehemu ya Waislamu wanaita Uswahilini, hata na Burundi kuna nafasi pale Buyenzi wanaita kuko nani sehemu ya Uswahilini, na Rwanda iko Nyamirambo.
Nilitoka naam. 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 Naam.
Huko Manyema ilikuwa eneo gani ya Uswahilini? Mtu mwenyewe anaweza mwenyewe anayua Manyema na unataja jina kwa sababu kuna majina ya asili ya pale.
Ndiyo, Manyema mimi niliishi Manyema Kindu, ilikuwa mu town.
Na
Kama unasikia Nord Kivu kuna Goma, Sud Kivu kuna Bukavu.
mm, yeah, mm,
Ya, na mimi niliishi Manyema Kindu. Lakini ukoo wetu uko Kasongo. Niko mtoka Kasongo.
Kasongo. Mm.
Niko mtoka Kasongo kabisa, ila kabila yetu wanasema sana. Wanasema shoka ililungula mpini kabakia.
Sasa mbona muonekano wako unaonekana kama mtu mwenye hapendi sema sana, uko mpole, hata na sura inaonyesha uko mpole, tena uko comedian, unavikutanisha tena.
Naam. Naam, mimi niko mpole, ila niko mpole kisura.
Mm, mm,
Maneno siko mpole.
eh,
Kisura niko mpole. Hata kuna hiyo kasida yenyewe tuliimbaka ya Rabi, jameni msikie tuitaje sifa za Allah la ilaha illallah. Nilikuwa mjuzi sana kwa hiyo muziki.
mm,
Ya, nilifanya kabisa kitu, unasikia ile maringa ile tunapiga kabisa, mnacheza na wamama walicheza kabisa kwa hiyo muziki.
mm,
Allahu Mungu muweza kabisa, Mungu aliwezaka na akawezesha hiyo muziki hiti.
mm, mm,
Ili hiti, lakini haikuiti kama hiyo muziki ya huyo maombi ya huyo msika.
mm, mm.
Na
Hassan, uko na miaka ngapi?
naeneza 27.
27. Eh, ukingali kijana wala ulishaoa?
Mimi
Eh,
kuna niko na mwanamke, niko na mwanamke na mjamzito nyumbani, ila si atoa pesa kwao.
eh, mm.
Oyatoa. Ndio maana nikana sana mimi nilikuwa naleta kesi sasa hapo kwa jua kutualika na sisi tukamue mafuta.
Hata posa sijatoa.
Eh? Ndio maana nilikuwa najua wewe uko single.
Ila inshallah Mungu akitaka mwezi wa 8 naweza tarajiwa kuwa mwanaume wa mtu, sababu mzazi wangu aliniambia kuwa atanifungisha nikaa kwa mwezi wa 8 ikiwezekana.
Mm. Naam. Nikaa mwezi wa 8.
Naam.
Naam. Hivi sasa utapigwa fimbo zile 100 au?
Sio kupigwa fimbo, sio kupigwa 100 tu.
Eh.
Kama tukienda kwenye sheria ya dini, mimi naweza pata fimbo 200.
Mm.
Sababu kuna msichana mmoja kama nikikumbuka tarehe mwaka 2018 nilimtia tena mjamzito, alizaa mtoto.
Mm. Mm.
Hivi na mtoto wa kwanza, huyu nitazaa itakuwa wa pili.
Wa pili. Hivyo ni kumwambia Sheikh Yahya wetu aandae mkono na bakora akupiga. Uko tayari ya wala?
Na si kuhusu kidini,
Eh.
mimi naheshimia sana dini.
Mm.
Naheshimia dini, ila nina makosa kuhusu na kupitia maisha. Maisha ya umu, mimi napiga gitaa, napiga sente.
Mm. Mm.
Hii wanaita Waswahili wanaita hii, Waingereza wanaita nini? Piano.
Keyboard ya piano.
Ya, mimi napiga piano, napiga mzuri sana, napiga tena gida mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati mashow za Wakristo wanakusaka wa kupiga mapiano, wanakuwa wananialika, mimi naenda tumike hiyo kazi.
Mm. Mm.
Ila inanikosea sana kupitia kudini. Mimi Muislamu kabisa, kufika ku seremonia ya washirikina wala wakafi ni makosa.
Mm. Mm. Eh.
Ila kupitia pesa mimi nafanya.
Naam.
Sheikh Yahya aishanikataza, Sheikh Hassan kwa sasa hatusemeshani tena juu ya hiyo makosa.
Mm.
Walishanikataza lakini mi naona pesa tu.
Ya, hapo kuna siku tu inshallah Mungu akiweza taalika Sheikh Yahya Sharif atuelezee kila kitu yenyewe inahusikana na kazi ya mtu, kama kuna kenye inaharibu katika maisha yake, kuna nini katikati ya dini na maisha yake, au sio?
Naam. Ndio.
Haya, sasa tuambie kwenye comedy. Ulianzaga comedy mwaka gani?
Comedy nilianza na 20, nilianza ilikuwa 2014, 2014 ndio nilianza comedy, ila nilikamilisha kwa comedy kabisa ilikuwa 2018 wakati ule msika wa kwanza nilimpaka mjamzito.
Mm. Na 14. Mm. Mm.
Na hiyo wakati kabisa nilikuwa comedian. Nilifanya comedy moja ilivuma, hata ilivuma sana.
Mm.
Ilikuwa ya kulia.
Mm.
Nikasoma Biblia, nikalia, wakaniuliza unalia nini, nikisema na komala.
Mm.
Sasa huyo mtu akiniambia unakomala kivipi?
Mm.
Nikimwambia si Bwana Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Sasa nisha kwa mtu mzima ataenda kwa nani?
Aha.
Sababu watoto ndio wataona ufalme wa Mungu. Sisi watu wazima tutaenda wapi?
Mm. Mm.
Hiyo ilichekesha sana kwa Wakristo. Wakristo walikuwa wanacheka sana.
Mm.
Lakini kwa Uislamu tunajua kawaida tu, na Yesu naye ataenda kwa Mungu kusamba vyenye alifanya kudunia.
Mm.
Atapeleka ripoti ya na kwa Kristo jinsi wanategemea Yesu sana, ile kitu walifurahia sana.
Mm. Mm.
Na
Yeah. Ulianzaga comedy yako 2014, njo comedy ya kwanza yenye ulifanyaka. Sasa ilikupokea hiyo nani ya kwanza?
ile comedy sio kwa ilinipokea, sababu mimi moja nilikuwa nafanya comedy na sielewi kama nafanya nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Robi Chichi.
Mm.
Huyo jamaa duniani hakuja kwa comedy kama yeye.
Mm.
Huyo siku alizalika ndio alianza comedy. Huyo ni mcomedy na yeye hajielewi, hajui kama ni comedy mpaka saa hii.
Mm.
Ayaanza fanya kitu kuitwa comedy.
Mm.
Yeye anakuwa tu jinsi iko.
Mm.
Kukikuwa wa director na wasapoti wa kufika kuyeye watakula pesa sana.
Mm.
Huyo ni comedy wa nguvu. Mimi nakuwa niko namuelewa sana, namkubali.
Mm.
Namkubali, njo comedy ya moja tu mwenye iko duniani mimi namkubali.
Mm. Njoo mmoja wenyewe nakubali. Hakuna wengine wenyewe unaweza kuwa stari préféré kwako, wenyewe unaweza sema hapa nikifuatilia wenyewe yuko wanafanya kazi yao na mi naweza vuma.
Kwa kuhiti kuna comedy ya moja wa Tanzania, sio wa zamani sana, naye ni wa mpya, anaitwa Kicheche.
Mm.
Steering Makofia.
Yeah.
Kumbau zangu, ule ni comedy kabisa, Kicheche.
Kicheche wa kuongea na linga hawezi kurupuka, naongea pole pole sana.
Kicheche kabisa naye ni comedian. Ila hata Kicheche akifika kwa Bichichi, Kicheche atasema yeye hayafanya kitu. Ule Bichichi ni comedian wa kukomala sana. Wakati tulitungaka ile comedy nimekomaa, akakujaka na comedy ya pili, tukienda kucheza hiyo comedy, watu wakaanza kusema si tuko na bazimu, hatuna kichwa sawa. Watu walikuwa wanasema tuko na bazimu kabisa. Lakini ule ni msanii na ni comedian. Ila siwezi mkubali sana kupita kazi yangu gisi najikubali. Naam.
So ulikamata nani conclusion? Naona kuna saa mtu anachezaga sana sana kwa hawa wacheza mpira, anafanyaga mazoezi tu sport tu kusudi mwili uchangamke, achangamshishe damu. Sasa na wewe ku comedy yako ulianzaga unasema eti ilikuwa mudamu yako tu unachekesha watu, hata ulikuwa wewe kama uko comedian.
Naam.
Sasa we tangu ugundue kama unapashwa kuwa comedian mwenye iko serious international, hivi ulitokaga wapi hivi unafika wapi?
Kwa kugundua kama mimi niko comedian, kuna msanii mmoja anaitwa Wasasa, yuko Amerika. Mi nilikuwa naitwa kwa jina la Chubu, Chubu Comedy. Nikiongeza hiyo Wasasa Chubu Comedy kupitia huyo msanii Wasasa Amerika. Na comedy moja nilicheza inaitwa Comeback. Yeah, nilicheza comedy ilikuwa maneno, nilikuwa naongea tu, ilikuwa ka second 48. Yeah, hiyo Comeback ni comedy moja yenye mtu anasemaka anakwambia come back. Sasa mi akili yangu fupi na kutokujua nani English, come ku English ni kuja, baka ni kubakana. Sasa mtu sana niambia come back, nikazania kuja ni kubaki. Hiyo ndio kitu ambacho na ilihiti na ndio ilitia mimi na maofisi nipate nini uwezo wa kwanza enda tembea kule sababu ya come back.
Mkiswahili ni kuja ni kubaki.
Come ni come Kiswahili ni nini? Come kuja.
Come ni kuja.
Sasa back sio rudi nyuma. Come back kuja ni kubaki.
Ni kubaki.
Sasa mimi hiyo ilikuwa inafurahisha sana. Hiyo ilikuwa inafurahisha sana kabisa.
Unasema
Ilifurahisha sio tu kufurahisha Uganda, ilifurahisha fasi za mingi, Kongo, Uganda, Kenya. Kuna watu wa Kenya wenyewe tulikuwa nao group moja, wanasema wengine kula wanakubali hiyo comedy ilikuwa ya nguvu. Kuna msanii mmoja anaitwa Hashvani, anaishi Dodoma, Tanzania. Hashvani. Ya, lakini huyo Hashvani sio msanii wa kabambi, ni msanii tu wa kawaida. Ila video ya comeback sauti haikukuwa ku video. Ila hiyo video yangu kumziki yake alikuwa anaimba. Video yangu akaitia kati ya mziki yake Hashvani. Ya, ilikuwa mziki ya Maua, alimbia Maua.
Maua. Bana, unafanya kazi ya bien sana. Sasa hivi hii miaka yote naona ulianza 2014.
Ndio. Nilianza 2014.
2014. So kwenye nilikuwa nauliza eti unafika wapi? Sasa nini ndoto zako sasa kwenye unafika mwa hii 2023?
Hii 23 niko na ndoto ya kusema nifanye kitu ambayo kiniingizie pesa. Sasa hii mwaka mimi najielewa. Nimejielewa kabisa, niko comedian na hiyo mastailo zote ambayo nilikuja nafanya, mastailo ya mizimu, mastailo ya maibobo, mastailo ya pasta, mimi nimeacha. Nataka kuja na stailo ya mpya inyoroke, na mimi kesho kesho yake watu wajue kuwa Chubu Comedy ni mtu fulani, na mimi nipate pesa.
Yeah.
Yeah.
Ulisema kama ulisoma Ruzungu, unajua kidogo. Nini yenye ilikusumbuaga sana mu Kizungu?
Kwa kusoma Kizungu,
Anglais.
Anglais, kitu yenyewe ilinisumbua mu Kizungu, kitu ilinisumbua sana wakati naanza soma Kizungu, unakuta mtoto wa miaka 7 anaanza primary school.
Anasema Kiingereza kunishinda mimi mtu mzima. Ya, ila sasa wakati mimi niko naanza jifunza, wanaanza kutufundisha see you soon, see you tomorrow, see you a greeting, cela veut dire salutation. Unaona gisi wanaanza kusisi. English sio gisi inaandikiwa na ndio inasomewa. Wanaandika miandishi mwa hivi iko kama ni ya wazungu, lakini mtu iko nasoma anakwambia down. Sasa wewe unaangalia down, wewe ukiandika hapo down, haiko hiyo down yenyewe wanaambia. Sasa mtu anakwambia sit down, gisi anaandika na wewe ukiandika sio kimoja. Na nilikuwa nimekomala kupitia lugha ya Kifaransa, English ikanisumbua sana. Kuna wengine wanajua sana sana, akifanya mwaka moja miezi 9 anajua English, lakini mi English ishanishinda.
Isha kushinda. Na mimi nakumbuka kuna jamaa mmoja mwenye alikuwa rafiki yangu sana mono katre, tulikuwa Bukavu, akaona Wafaransa basoda wenyewe walikuwa walisha toka Rwanda na nao wanaenda Kongo.
No.
Kisha walikuwa na mabox ya mabiskuti, biko wananunua bimonima, biko na dolari za mingi kabisa. Kisha mtoto juu ya njala akakosa vile ataenda olomba biskuit. Sasa tukamwambia kwenda mwambie hivi, umsalimie bonjour bonjour, kisha mwambie je suis réfugié, donnez-moi biscuit. Unasikia? Sasa akaenda lisha vitia mkichwa, akafika mbele ya wale wazungu akaanza bonjour bonjour, akasema sasa je suis biscuit, donnez-moi réfugié.
Ndiyo. Je suis biscuit donne-moi réfugié.
Réfugié. Sasa ili ni kitu inatokea mo comedy. Hivyo huyo mtoto juu ya kumwambia tu tunamcheka cheka, alipita natoka mo comedy. Hivi iko comedy wa hatari huko Rwanda, kwa jua alikuwa mkimbizi na yeye mwa hiyo miaka hivi alishakomala, ni bwana mzima, iko na familia, iko na watoto hivi namsaidia.
Ndiyo.
Sasa unaona bilianzia hapo, yeye alienda tu anawewa balikuwa wamemwambia ati kwenda useme hivi, yeye akavigeuza sasa.
Ndiyo.
Sasa tulijua kama yeye ajue Francais, yeye alivigeuza kusudi achekeshe au wazungu.
Na apate kitu.
Yao wazungu. Kwa hiyo walikuwa watu watoto wa mingi.
Apate kitu kidogo. Naam.
Yakavigeuza sasa, njoo akasema je suis biscuit, donnez-moi réfugié. Walipita mpatia box. Walicheka mpaka bunduki wakatia chini silaha.
Je suis biscuit donne-moi réfugié.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Unaona ni kipaji ya mtu inakuwa iko mudamu anatembea nayo sana sana, hii ya ba comedian, hii ya wasanii ya
Social media si tunashukuru sana social media inasambaza vitu mbele, ila mi niko na ombi nikipata mtu kama sa vile manager, siwezi itika pesa zake zianguke bure. Mi naweza hakikisha apate pesa.
Yeah.
Mimi nina lengo ya kufanya kitu ambayo kitaleta pesa, sio kitu tena ya kufanya kitu juu kichekeshe.
Hivyo wa sasa iko nakusikia kwenye kwa Amerika, hata unaweza kubara kwa manager wako wa sasa.
Kwa sasa kuna wakati wa sasa alitaka nisaidia sana, sababu yeye mimi nilikuwa najiita Chubu. Sasa kwa kuwa msanii wa sasa niliomba nikuwe WASASA Chubu Comedian, sababu hiyo wa sasa nilitia sababu wa sasa mwenyewe asikie kuko mtu anatumikisha jina lake, kesho kesho yake anisaidie, atanitafuta na niulize kwa nini naitwa jina yake. Ya, sasa mimi nilikajiita jina yake, nafanya vitu anavionaka me hakuna usaidizi wa sasa ishanisaidia kwa sasa. Ila ninatumaini kuna wakati wa sasa atanisaidia. Aishasaidia watu wa mengi sana, anasaidia wasanii, anasaidia sio wasanii tu, wacheza mpira anawasaidia. Kipi kitazuia nisaidie na mimi?
Yeah. Unaona soko ya comedy hapa Kasonga Kyangwali, mbona iko slow sana, iko kama torti ndio inaibeba kumugongo. Nijua nini?
Kusema kweli sisi wasanii hatupende kazi yetu. Sisi wasanii hatupende kazi yetu. Unaona, kuingiza mtu in box inafatana na akili yako. Mtu mwingine hajue uzuri wa comedy na ubaya wa comedy, ila kupitia we comedian kisi unaenda kwa sponsor, unaambia sponsor, mimi nataka kuwa hivi hivi, nataka tufanye hivi hivi, tutaingiza hivi hivi. Kwa sponsor wengi sana watakusaidia, ila kupitia gisi tunafanya sisi tungali nafanya vitu vya kubalika.
Ikikubalika kabisa na sisi tutapata. Na sio tu hapa ndio utapata msaidizi, hapana, lansha.
Mm.
Unaweza pata msaidizi nchi nyingine, wanakuondoa Uganda, unaenda huko unaenda fanya kazi.
Mm.
Unaweza pata msaidizi mwingine hapa hapa, unabaki hapa unafanya kazi.
Mm.
Yeah. Sababu wakati unaposti sio Waganda tu ndio wanaona. Kuna watu wako Kigali wataona, watu wako Kinshasa wataona, watu wako Zimbabwe, Bujumbura, Dar es Salaam, Nairobi, huku kote wataona na South Africa wataona.
Mm.
Sasa kupitia kazi unafanya na ndio itatuma watu watie pesa zao kwako.
Mm.
Yeah. Kuko watu ambao tu wako tu kazi yao ni kutafuta msanii amtoshe mgemu na yeye anaingiza pesa.
Mm. Yeah.
Ila kazi yetu ndio iko chini, na sio chini tu, sababu tuna vitu ambavyo tunakosa sana. Uko na talent lakini unakosa vitu vingi sana, unakosa vitu vya mingi sana.
So na mimi naona ile natokea kwa hampende kujiunga pamoja, mfanye group mkwe tujue timu ni comedy. Kama unaona kama Kampala piko Comedy Store banalika ba comedian bote ba mu Uganda. Sasa hapa kwa nini mbona hamwezi fanya group moya, mnakuwa na comedy night ulimoya mu wiki pale, njo wewe unaanza sasa kuwa manager. Mm?
Mimi kuna kitongore moja inafanya mkopo wa pesa hapa, inaitwa Zonima.
Mm. Mm.
Kuna wakati Zonima walitaka acha hiyo mkopo waingie ku mambo ya social media, wakuwe na support wa comedian.
Mm. Mm.
Nikikutana na huyo bosi wa Zonima anaitwa jina ya Nio.
Mm.
Huyo ni bosi kabisa. Huyo bosi akaniambia tunataka fanya comedy, lakini mimi nataka wewe, mimi nafataka vitu vyako. Kuna msanii mwingine anaitwa
Unasema niyo, sorry kidogo, unasema niyo unanikumbusha niyo iva na mimi nataka muomba aongezee niyo white. Uliwahi ona niyo anavala ingine kala ya t-shirt wala ya shirt white?
White tu.
Uliwahi muona? Nijua nini?
Sijui. Sijui kwa sababu gani.
Ile njo sasa ba comedian mnapashwa fuatilia.
Ndio.
Niyo misi ya muona anavala ingine kala maisha yake ni white.
Anataka sana white.
Au kuna kodi yenye iko katika maisha yake tu ya kupendelea white?
Sio hivyo, kuna mtu mwingine anakuwa anapenda kala tu fulani. Hata msanii huyo hapa Tanzania nani Mr Blue anapenda sana kala ya blue.
Mm. Yes, anapenda kala ya blue, lakini hata na mavideo hata na maisha yake anachangaga manguo, lakini niyo maisha yake anavala white.
Lakini suruali anavala nyeusi.
Yes, ni black, lakini t-shirt hawezi vala ingine kala.
Ni white. Ya hapo umesema kweli.
Itabidi tumutafute atuelezee vile anavalaga ile white ni nini kwake, ni dawa, ni mvuto, ni nini? Ha?
Nio kusema kweli, Nio mtu ambaye anavaa nguo ya white sana ni msafi.
Mm.
Nio ni msafi. Nio msafi.
Hivi sasa sisi wenyewe tunapenda black chocolate, eh?
Wakina wengine sawa na sisi, siwezi vaa nguo ya white wiki mzima.
Eh. Mm. Mm.
Itachafuka. Lakini Nio anavala mwaka mzima, miaka 10 kwenda juu.
Mie bana miaka yote mimi namjua mu white.
Ndiyo.
Ah, vitabidi nimtafuta nielezee vile anavala ile white Kenya naipendea. Wewe una prefer kala gani kwako?
Mimi
Mm.
katika maisha yangu mimi na kwa mkuhitaji sana nikuwe na kala ya manjano.
Manjano.
Ndio red.
Jaune. Ah, ah, ni jaune.
Ni jaune.
Yeah, ni jaune.
Ni jaune ndio. Mimi nataka jaune sana.
Eh,
Nataka kala ya jaune.
juu ya nini unapenda kala ya jaune?
Mimi nilikuwa nataka zamani kala ya blue na white.
Mm.
Sababu huku kwetu kwenye nimetoka kuna timu moja inacheza mpira wanaita Koibilombe.
Mm. Koibilombe. Mm.
Hiyo Koibilombe inachezaka na blue white.
Mm.
Ndio kala yabo. Lakini kuna wakati nikatoka mubya mpira nikiingia mubya kawaida.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka nikuwe na vala manguo za jaune, sababu nitengeneze yako ikuwe teni uniform ya polisi.
Mm. Mm.
Nilikuwa nacheza kama mwanapolisi.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio nilikuwa nataka kuwa nacheza vile.
Mm.
Ila kwa sasa nimeshaacha vyote.
Mm.
Sipende tena takala moja.
Mm.
Sipendi kala moja. Nilikuwa kuna wakati nilitamani sana hiyo jone, sasa sitaki kala zote. Yenyewe napatikana mimi natimiza.
So kwa hiyo nani issue ya comedy hiyo ya kusema tu kufanya grupe wala wanaenda muzonima mnamwambia yule niyo anakuwa boss wa comedian, unaona vinaweza saidia nini mujamii hapa Kyangwali?
Hapa Kyangwali kuko wasanii wengi sana wanafanya comedian, lakini government haiko inawaangalia. Wanafata sana mpira na mziki tu, ila kuna wasanii wanafanya comedy, kuna wajuu wenyewe wanafanya wako juu kumimi na kuko wa chini kumimi, wanafanya comedy. Yeah, kupitia gisi mimi niko na kamera wa mingi sana wananiona mimi niko juu, ila mimi sio unaona ya wenzako, unaona nafanya kitu, vifaa vya kazi ndio vinawastua.
Ulisha washitua juu ya vifaa.
Yeah. Vifaa vya kazi ndio vinawastua, lakini kuna wasanii ambao wanafanya hapa. Mimi nikipata management mbele ya kufanya comedy siwezi fanya na group ambayo niko nafanya nayo, ila mwiyo group mimi nitatoka, nitatafuta wasanii wa nyama group zengine zengine, tuungane tufanye kitu yenyewe inaitwa comedy.
Ya, ili inaweza saidia kabisa, inaweza saidia sana.
Hiyo mimi nacheza na watu comedy hawako serious. Hawako serious sana. Mtu afanye kitu vizuri lakini kisha kushuti ananilomba mimi pesa. Mimi pesa nitatoa wapi? Mimi nafanya kazi ya bure.
So kwa hiyo nani comedy, mi naona kama hii ya kujulikana haikui vizuri. Mi naona kwenyewe inatokea ni sana sana mudevelope comedy. Unaona comedy za miaka 15 yenyewe inaisha na comedy za kisasa ziko tofauti sana.
Kuna tofauti ndio.
Hiko comedy hivi watu hawavalage vile vya manguo ya kuchanika chanika ya kujipakala marangi kama vile vya bajasa jasa vya kujipakala mapudre.
Kovala umo. Kwanza Jasa Jasa sio mwana comedy. Jasa Jasa mimi simkubali kama comedy. Namkubali kama mtu mwenye akili yake itumike sawa.
Yaani ukimwona unaona ni fu
Ndio. Mimi nikimuona mimi naona kabisa mtu ambayo sio tu akili yake sio timamu.
juu ya nini?
Comedy ya sasa iko tofauti na ile comedy ya wakati zao. Unaona wakina Kingwendu leo walikuja kujutia kwa vitu ambavyo walifanyaka zamani. Walifanya vitu vilikuwa nawekwa sawa, lakini hawakupata kitu wala pesa. Walisikilika tu majina, lakini kwa sasa unaweza ona mimi leo nalamka, kesho mimi nashinda Kingwendu kila kitu. Yeah, hiyo inaweza wezekana. Kuna vitu ambavyo Jasa Jasa anakosea, style yake hiyo watu washachoka. Alikuwa mtu sasa wa kushare, akuwa anafanya collab na wakina comedy wa sasa. Sisi wa comedy wenyewe tunakuja wa sasa, tuko mpya. Sisi wa comedy wa sasa kuna upendo moja iko kati yetu kupita comedy ya zamani. Ushawahi kuona Mbukuli anafanya comedy na Jasa Jasa?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui.
Yeah. Lakini mimi na Jackson haiwezi ikaisha wiki kama tuyatoa video. Yeah, tumeshakaa chini tunaongea, sababu hata hapa hii maeneo yote wananilinganisha sana mimi naye, na sisi ni warafiki.
Mko marafiki.
Sisi ni marafiki, hatujafanya pamoja. Watu wanakuwa sio kama akaunti zangu zilikuwa na 2K, Jackson iko na 1K, watu nyuma wakakuja baviews zangu zinakuwa chini, Jackson ishakuwa na baviews za juu. Hiyo kitu ikataka kuleta kati ya mimi naye kitu inaitwa polemic.
Ile si njo ya bei ya competition kusudi nawe utumike sana.
Ya, mi sitaki nifanye kitu kwa jina ya mtu mwenzangu nimuongee mbaya, ila mi nataka kufanya kitu juu ya maisha yangu ikuwe mzuri.
Naam.
Leo mi nakuja hapa kwako ku interview, sikuje kukwambia kuna nini ama nini.
Naam.
Ya, nakuja mwana kondoo, lakini nikirudi tena kwako nitakurudi kama simba.
Ewa.
Nakuahidi.
Karibu sana, karibu sana, milango iko wazi, hatutakurudisha nyuma. Sana saa yenyewe utakuwa unataka tu wewe ni kucall, tunakupokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama uko na message fulani, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
So message gani yenyewe unaweza patia watu wenyewe wanakufuata kwa uwazi katika maisha, hata na hii ya kulingana na ya kufuatana na comedy yako?
Message nataka kupatia watu ni Sio kwa ya kwanza ni kushukuru kwanza.
Mm.
Nataka kwa kushukuru watu. Kuna baadhi ya watu tofauti na watu wengine kuhusu comedy.
Mm.
Sheikh Yahaya amenisapoti sana, na kuna wakati Sheikh Yahaya kama vitu vyangu haviende sawa, yeye anashare vitu vyangu viende sawa.
Mm. Naam.
Namshukuru sana Sheikh Yahaya, Sheikh Yusuf.
Mm.
Bila yeye nashukuru sana ndugu zangu, anaitwa kwa jina la Nyembo Mulimbi Francois huko Kongo, anashare sana, sio comedy zangu tu, wakina Nyakso, Jackso, Nyakso wa Rwanda ni msanii anajulikana Afrika yote, lakini mimi naendelea kumshare ba video vya Nyakso sababu mimi lengo langu na ndoto ya kufanya comedy na wasanii mbili tu nitakuwa nimeshiba.
Mm. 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 Mm.
Nifanye comedy na Nyakso comedy na Kicheche pale, mimi nitakuwa nimeshiba, na talent moja fulani itaonekana pale wazi yenyewe inafichama.
Mm. Mm.
Ya, mimi nataka nifanye na Nyakso sababu kwa Afrika na East Africa mimi naitika sana Nyakso comedy na Kicheche, na wasanii wawili nawafuatilia ma interview, nawafuatilia ma comedy zao na maisha zao nishafuatilia sana.
Mm. Mm. Mm.
Ya, na message nataka kupatia watu wasikate tamaa kwa kazi yoyote unafanya.
Mm.
Ya, endelea kutia bidii, Mungu atakusaidia kupambana. Mimi sikuwa najua kama mimi nitakujaka kwenye Wazi TV nikuje fanya interview siku moja.
Mm.
Nilikuwa natamani sana nifike, nimeshafika tayari. Ya, nimeshukuru sana na nimejua watu wameniona, nawashukuru sana.
Asante sana.
Na watu hiyo video msiache tu hapa hapa ku hiyo TV, mwende mnaishare ma group zengine.
Mm. Mm.
Mnatwala hiyo video mna group, mnaenda mna share. Ya, hiyo ni kitu ambacho mimi nashukuru sana sababu kupitia kwanza hapo kwenye niko watu wengi wenyewe wajaniona, wataniona na watanijua.
Mm. Mm. Hata ni kuwakumbusha wafanye subscribe na like na comment ku nani yako sana, wafuatilia zingine mavideo kwa tu tunakuwa tunahitaji na ushauri sana sana kutoka watu wenyewe wanafuata WAZI-K.
Ndiyo. Hiyo wasisahau kama mtu ana ndiyo WAZI-K.
Yeah.
Unaona WAZI-K, mimi nashukuru sana kwa kitu ambayo mnanikubalia kunipokea, ila kuna kitu moja mimi nilitaka niwaulize, na hiyo kitu sijui kama itakuwa sawa.
Mm. Hakuna shida, uliza tu. Mm.
Mimi sina msapoti yoyote yenyewe naweza nisapoti nifike mbali.
Mm.
Mnaonaje nikwe natoa hata video moja kumwezi ama kumwaka kuWazi-K, na mimi nikuwe msanii wa WAZI-K kama mkitaka?
Mm. Hakuna shida. So hakuna shida kwa juu WAZI-K sio ya mtu moja, ni ya watu wote, hata na wewe umo ndani mwa hao watu.
Ni ya watu wote. Naam.
Hii WAZI-K imekuja juu ya kupokea watu, ionyeshe kipaji ya watu.
Ndio. Kipaji tunacho na kipaji tunacho.
Ya hautakosa place mu WAZI-K ya kuonesha kipaji chako kila mwezi wala kila wiki, vitatokeana tu na wakati wako.
Ndio.
Usijali, karibu sana.
Asante, asante.
Mm.
Ndio.
Umesawa lakini kushukuru madame.
Mke wangu mimi nitamshukuru sana na namshukuru kwanza kunibebea mjamzito.
Eh. Mm.
Sio mtu wote tu atakubali abebe mzigo wako.
Hata unaona na vile unaangala, eh?
Ni kawaida tu.
Ngozi ya kumelemeta sijui amekutengeneza, hivyo tu inatokana kwa madame.
Kama comedy ikilipa,
Mm.
tajikaza mke wangu ni mtume kuWAZI-K akuje mumfundishe na yeye akuwe mwandishi wa habari kama nyinyi.
Mm. Inshallah.
Amina. Hiyo ni kitu ambacho mimi natamani sana.
Naam.
Natamani mke wangu siku moja kuja nifanyishe interview.
Mm.
Sababu mimi nakuwaka, usinione hivi. Kuna wakati mimi nakuwa kama kiwerewere.
Mm.
Tukikuwa mimi naye tunafaa mzaa sana.
Mm.
Kama dada na kaka, kama warafiki. Na kuna wakati hasira unarudisha sura kabisa.
Mm. Mm.
Mpenzi wako anaona sasa, mke wangu, mume wangu kabisa anakuwa kama kwenye mvua inataa nyesha.
Mm. Mara ya kwanza ya unakukutana na mke wako mlikutania wapi?
Ilikuwa kwa mama yake mdogo.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha pikipiki, na pale kulikuwa bwana mama yake mdogo
Mm. Mm.
alikuwa pale, braza yangu mimi nilikuwa naenda pale tunazungumza naye.
Mm. Mm.
Wakati naenda Nikimkosa huyo braza yangu, lakini nikimkutana yeye na mamake mdogo.
Mm.
Mamake mdogo alikuwa ananiona kama star.
Mm.
Nikafika kabisa, unasema mwanaume anafika. Ya, nilifika pale siku ya kwanza nikimwambia unipatie namba yako ya simu, akanipatia yeye mwanamke, sababu nilikuwa smart.
Mm. Mm.
Ya, na wakati nilimuona nilikuwa nikimtamani, unaona wanaume hatukose bongo.
Mm.
Kwa nikianza ongea mamilioni. Pikipiki nilikuwa natumikisha ya boss, mimi naanza ongea ni yangu, naongea mamilioni.
Mm.
Na ilikuwa kisha Idi. Tulikuwa tunatoka swali Idi, ilikuwa Idi ndogo, kutoka kuswali kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya ndio nilikutana naye.
Mm. Mm. Mm.
Ya, hiyo wakati sasa nilikuwa nikianza zungumza sasa kupitia mamilioni. Mimi sijawahi gusa hata milioni 1 ya Uganda.
Mm.
Lakini nikianza zungumza milioni 9.
Wewe ulikuwa unamuona tu naona vile muonekano wako nasema huyu kumdanganya tu kama niko na pesa.
Sio yeye. Mimi nilikuwa naongea na mamake mdogo.
Na mama yake mdogo.
Ya, mamake mdogo ananiambia, sasa hii pikipiki yako ni ya mpya, mbona unakatala tumika sana, unapenda sana kugawia watu wakwe natumika, wewe unapumzika.
Eh.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Nilipata milioni 15, niko nataka niuze Wish. Yeye akasikia hiyo Wish akasema, ah, hapa mimi nabania. Sasa nikimlomba namba ya simu na nikimtumia airtime ya 5,000, akiona kabisa huyu ni boss.
Mm.
Hiyo je ilikuwa kitu ambacho tulikuwa tukianza fanya.
Eh. Mm.
Na
Sasa hiyo njo yenyewe nilifanya mama unasema ni mamake?
mamake mdogo.
Mamake mdogo. Aha. Sasa kusudi uonane ukutane na wewe binti mwenye alitoka madame yako. Mliongea kusimu wala pale hapo ndio kwenye uko namkuta kwavo. Uli maneno yenyewe ulimwambia mara kwanza
Maneno nilimwambia mara ya kwanza,
ya kumtongoza.
ya nilimtongoza kikawaida na nilikuwa serious. Nilimwambia mimi ni mwanaume wa maisha yake yote na hata kwa mwanamke wa maisha yangu yote, kufa na kuzikana.
Mm.
Ya, nilimwambia maneno iko na sukari ndani.
Lakini sio ile sukari tu ya kuonesha mtu hata na muroho yako pakwe sukari.
Kulikuwa sukari kabisa, alikuwa anavutia kushinda gisi iko kwangu nyumbani.
Ah. Mm.
Alikuwa anavutia sana wakati alikuwa kwangu, alikuwa anavutia sana kushinda gisi iko kwangu nyumbani.
Mm. Mabadiliko gani nyuma ya kuishi na yeye mu nyumba, mabadiliko gani yenyewe uliona kwako katika maisha yako?
Kuishi na mwanamke kunyumba, kuishi naye kunyumba, mabadiliko ya kwanza ilikuwa kukomala akili.
Mm.
Nilikuwa nasikia njaa, mimi naenda braza, mimi sheya haya, mimi nasikia njaa, ananipatia 5,000.
Mm.
Sheya haya, mimi nasikia njaa, ananiambia twende nyumbani tukakule. Naenda kwa Sheikh Yusuf, ananipatia kilo ya mchele, ananipatia sukari.
Mm.
Ya, hiyo ilikuwa wakati mimi nakuwa na mwanamke sasa ndio anakuwa ananiambia nasikia njaa.
Mm.
Sio mimi tena kuambiana.
Naam.
Ya, nikikuwa nimekomala.
Mm. Sasa zile tabia za vijana pale njoo ukaacha za mumageto.
Nikiacha sikuacha kuhusu mwanamke, ila niliacha kuhusu chali yangu mmoja anaitwa Bernard Abedi.
Mm.
Anaishi huko Kindu Manyema. Kuna wakati ndugu yangu mmoja huyo iko Kinshasa anaitwa Nyembo Kangela Santos.
Mm.
Kuna wakati nilikuwa naongea na Nyembo Kangela ku simu, nikimwambia umdanganye huyo mwanamke, umwambie hivi, umwambie hivi. Huyo ndugu yangu anakuwa mtu ambayo anataka sana mambo ende sawa.
Mm. Mm.
Akiniambia usijali, tamnyorosha. Lakini akiita mwanamke akimwambia bwanako nataka nimdanganye, siwezi kudanganya.
Naam.
Ya, yote nikionyesha uaminifu sana, mwanamke akiaminia wa kwetu, akiwaaminia.
Mm.
Lakini rafiki yangu huyo Bernard akianza mdanganya, mimi sijakazaa.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi mke wangu hajui kama mimi nina mtoto.
Mm. Kwa juu nini kumwambia tena hii video itaenda nje, njo akivijua ku video itakuwa lawama. Si mwambiake. Kwa juu nini umeogopa kumwambia?
Mimi nataka aone kwa hii video, atakuja kuniuliza, atapata jibu na itaonesha kwa juu ya nini sikumwambia.
Mm. Naam. Unaona mubunyumba panakuwa kama vitu vingi sana. Kuna mwenyewe anaoa, anaona mabadiliko yuko mashallah, yuko bien sana. Hata na wewe vile unaonekana uko bien sana, uko nasifia madame yako.
Yeah.
Nini we kenye mkiongea naye, nini kenye anaona kwako kenye mtu aweze mshitua mtu wa nje? Unaona kuna tabia zenye zilikuyaka zikumwapa mujamii.
Ya, mke wangu hawezi shtuka na mwanaume wa nje sababu mimi ni mwaminifu.
Ah.
Msema kweli kwake, nikipata 1,000 anaiweka, nikipata pesa ya kuenea 10,000, 100,000 anaiweka. Hiyo ni uaminifu wa kwanza. Na uaminifu wa pili, mimi mwanaume wake sikuwahi kujiachilia, hata kama niko Mario mimi naoa, lakini kuna wakati mimi nakuwa kama kijana ningali kwetu. Namkamata mzuri sana.
Naweza useni ni kwa watu wenyewe wanapendaga shortcut tena wiko married.
Ni shauri ya kuwapatia, kama unataka sana wanamke wa nje, unadharau mke wako, na hiyo pesa unapatia malaya, ukimtengeneza mke wako atatamaniwa na wengine, na ndio sifa kwako. Sio mzuri wewe mwanamke wako wa nyumbani, watu wa nje wanakataa mtamania, hiyo sio sifa. Sifa inakuwa kama una mwanamke nyumbani, watu wakuwa wanamtamania, unajua kweli huku mimi na kitu nyumbani. Sasa uko na mwanamke akipita wanazania ni mkadi. Hawajui kama huyu hawajui kama huyu ni mwanamke, lakini mimi mke wangu mimi nampenda sana na ananipenda sana na tunapendana sana. Yeah. Ila kuna wakati moja mimi nakuwa kuona mimi nikitoka naenda pendana nje, naenda pata maladi, naletea mtoto wa watu maladi. Siku ya mwisho, siku ya kiyama nitasamba nini?
Utaulizwa tu.
Naam. Yo, mimi niko star, nafanya comedy, ila mimi na mpaka ambao sivuke. Na mpaka ambao sivuke. Sitamani yake wanamke wa mtu wala wanamke angali kwao. Mimi sana nikiona nguo ya mzuri, mwanamke anapita, mimi najikaza sana mimi niuzie mke wangu.
Yeah.
Asante sana kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia mazungumzo haya. Pia tunawashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono kwa kufuatilia mazungumzo yetu. Ili mazungumzo ikufikie siku baada ya siku, bonyeza subscribe na alama ya kengele na like. Utakuwa unatia mchango wako kwenye hii channel. Kama unataka kutuma ujumbe kwenye channel ya WAZI-K, kusaidia, kufundisha, ushuhuda, unaweza piga kwa hii namba wala unaacha ujumbe kwa WhatsApp. Ni mkusanyiko 25 67 45 08 21 16. Ni haki yako kufanya mazungumzo na weye. Asante sana.